Sehemu za siri. Ilikuwa haja gani nimfunge hapo? Na unajua huyo mtu akipigilika, hiyo shuka hata kama nimemfunga itatokana. Na ikitokana atakaa uchi. Na kwa sababu nilikuwa na haja sana kulingana na vile wewe unaona nilienda kwa sehemu za siri. Kwa nini nilikuwa nimemfunga hapo magoti? Wewe kwanza ujiulize, huyu mtu amefungwa kwa matiti, kwa nini, sorry, kwa kitovu na akafungwa kwa magoti. Ndio hata akibigilika hiyo kitu isitokane aone sehemu za siri. So kwa nini hapo? Juu hapo ni mzuri kuongea juu ya hapo.
No.
Nimefunga hapo, nimeanza kupaka miguu, kufungua miguu.
Aha.
Amejipindua kwa sababu anachomeka, sio kwa sababu anataka kugia na pande ya siri, kwa pande ya siri na kando. Sijanifungua tu kwa sababu nilikuwa na haja na pande ya siri. Ningefungua hiyo magoti nilikuwa nimefunga na nimnyorosha vizuri. So watu hawaoni na kiroho, wanaona mwili.
So tunaona na macho ya kimwili lakini hatuoni na macho ya kiroho. Which means ukitranslate.
Ya kiroho kwa sababu nimekuuliza swali.
Kwa hivyo tukiangalia mimi nikiona kwamba mikono ziko kwa matiti, hizo ni macho zangu za kimwili, si za kiroho.
Nimekuuliza swali. Wewe kwa sababu sijatoa matiti hizo nipake mafuta, si ningemtoa nguo nimpake vizuri. Kwa nini ninampaka huko na huko ndani akiwa na nguo? Unaweza semaje nilifika kwa matiti? Ukiulizwa utasemaje ni kweli ulifika kwa matiti? Na mimi nikikwambia sikufika kwa matiti, nilifika kwa bulaha, lakini matiti inatigika kwa sababu ya vile nimefunga ama kwa vile ninamzungua, utaniambiaje nilifika kwa matiti? Haya, tena nimekuuliza kwa nini nilimfuga kwa kitovu na nikamfuga kwa magoti na nikaingia ndani? Si ningewachilia kwa magoti nivuke juu niingie vizuri.